Wapendwa watazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, karibuni katika tafakari yetu ya neno la Mungu Dominika hii ya leo, ambayo ni Dominika ya 23 ya mwaka C wa Kanisa. Majina yangu naitwa Padre Peter Siamoo, ni padri wa Jimbo Katoliki Moshi, ninayekuletea tafakari ya leo ili tutafakari pamoja. Utume wangu naufanya katika Chuo Kikuu cha Katoliki Mwenge, lakini pia katika parokia ya Mtakatifu Stefano Shahidi Kariwa. Masomo yetu ya Dominika ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 9 aya ya 13 hadi ya 19. Na somo la pili ni waraka wa Mtume Paulo kwa Filemoni. Ndugu mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, siku moja alimkuta kijana mmoja dukani akiwa anaangalia cha kununua, na kilichomleta dukani kijana huyu, kwa vile alikuwa amejenga nyumba yake mpya na kubwa, na alitaka kuhamia kwenye nyumba hiyo yeye na mke wake na watoto wake. Kwa hiyo akawa amekuja kununua TV screen. Kwa hiyo akaenda akaangalia, kuna kubwa ya inchi 72, kuna inchi 55 na kadhalika. Lengo lake la kwenda kwenye ile TV ya kubwa ni kwa sababu aliitamani na alitaka kununua hiyo. Lakini alipokutana na bei akabadilisha mawazo, akawa anaangalia zote, mwishowe akachukua ya kati, sio kubwa sana, sio ndogo sana, ya kati. Pamoja na kwamba kimsingi sicho hicho alichopanga kununua alipotoka nyumbani, lakini kulingana na uwezo wa mfuko wake ndicho alichoweza kununua. Akanunua ile akaondoka. Nikamuuliza, kwa nini ukuchukua ile kubwa, kwa sababu ulikuwa unaiangalia na ulitamani sana? Akasema ni uwezo, mahesabu niliyopiga yasingefikia gharama ya kuchukua ile kubwa. Wapendwa watazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, ndio sababu nimesema maisha yetu kila siku tunapiga mahesabu, na Yesu leo anatualika tupige mahesabu ya ufuasi. Na ili tuweze kupiga mahesabu ya maisha vizuri, twahitaji hekima ya kimungu. Ndio itakayotufanya tuweze kubaini ni yapi ya kimungu tuyashughulikie na kuyang'ang'ania, na ni yapi ya kidunia, tena yale yanayotupoteza pamoja na utamu wake tuweze kuyaacha. Ndio sababu mwandishi wa somo la kwanza leo anazungumzia juu ya hekima, hekima ambayo inamfanya mtu anaweza kuchambua na anaweza kubaini lipi jema ili alifuate na lipi ambalo si halina tija katika maisha yake aweze kuliacha. Mfalme Sulemani aliomba hekima, na ndio sababu anasifiwa katika ufalme wake. Sisi nasi katika maisha yetu ya ufuasi wa Kristo tunahitaji hekima ya kimungu. Kumbe leo pamoja na nia nyingine tulizonazo, tunaomba pajilo la hekima litakalotufanya tuweze kubaini yale ya kimungu na uwezo wa kuyafuata na ujasiri wa kuachana na yale ambayo siyo ya kimungu. Ndugu mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, ufuasi wa Yesu unadai gharama. Na leo tunajiuliza swali, ni sadaka gani unayoitoa kwa ajili ya ufuasi wako? Umeacha nini kwa ajili ya ufuasi wako kwa Kristo? Ili tuwe wafuasi waaminifu, lazima tujue thamani ya tunachokitafuta. Sisi tunaitwa wafuasi wa Kristo, tunaitwa Wakristo. Je, tunafahamu thamani ya cheo hicho? Sisi tunataka kufuata mashauri ya Mungu, na mashauri hayo kama tulivyoagizwa kwenye somo la kwanza yanahitaji hekima ili tuyajue. Ni mambo yanayojenga ufalme wake. Thamani yake ni wokovu wako na wokovu wangu. Hiyo ndio thamani ya haya tunayoyatafuta. Kumbe tunayatafuta maisha yetu wenyewe, na ni maisha yasiyo na kikomo, ni maisha yasiyoharibika. Ndio sababu Yesu akafananisha kutafuta mashauri ya Mungu na kuyafuata na shamba lenye lulu ya thamani kubwa ambalo mtu anapoliona anauza vyote alivyo navyo na ananunua shamba hilo. Kwa nini? Kwa sababu kilichomo kina thamani kubwa ya ajabu.
Na katika maisha yangu na ya kwako hakuna chenye thamani kuliko uokovu wako. Haya tunayapata katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura 13 aya 44 hadi ya 53. Ndugu mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, sisi thamani ya mapenzi ya Mungu tumeipewa kwa ubatizo wetu. Tulipobatizwa ndio tumepokea thamani hiyo kubwa, lakini tunapaswa tuifanyie kazi, tuiishi, tuikuze na mwisho wake uwe ni uzima wa milele. Ubatizo ulituondoa katika utumwa wa dhambi ya asili na kutufanya sisi wamiliki wa Mungu. Kwa hiyo sisi ni warithi pamoja na Kristo katika ufalme wa Mungu. Kama Onesimo tulivyomsikia kwenye somo la pili, utumwa hatuna tena, ila hadhi ya Ukristo tunayo. Na ndio sababu Mtakatifu Paulo alivyokuwa anamleta Onesimo ambaye alikuwa ni mtumwa, lakini baada ya kupokea ubatizo anamhesabu Onesimo sawa na wale ambao walikuwa ni mabwana wake, na anamwambia Filemoni ampokee kama vile angempokea yeye mwenyewe. Kwa ubatizo Onesimo anakuwa na hadhi iliyo sawa na ya Mtume Paulo. Hiyo ni hadhi kubwa. Ndugu zangu wapendwa, sisi nasi hiyo hadhi tunayo. Kazi yetu ni kuitunza. Kwa hiyo hatuwezi kuchagua chochote kingine ambacho ni kinyume na Mungu. Tukifanya hivyo tutakuwa wasaliti, tutakuwa hatuheshimu ile thamani ambayo tumeipokea kwa batizo ambayo ni Kristo mwenyewe. Basi tupende hayo na kuchukia chochote kinachopingana nacho. Tunapenda yale ya kimungu, na chochote kinachopingana na mapenzi ya Mungu, chochote kinachopingana na yale yanayotuletea uokovu, tunapaswa tukichukie, tunapaswa tuachane nacho. Ndugu watazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, ndio maana Yesu anatumia lugha ngumu sana katika Injili ya leo. Nafikiri kama ukimleta mtu ambaye si Mkristo na anatamani kuwa Mkristo, alafu ukaja ukamsomea Injili ya leo, bila shaka anaweza akakimbia na asirudi tena. Maana Yesu anatumia lugha ambayo ni ngumu kidogo. Na kuna wale ambao wanasema mimi sitaji kwenda kanisani wala sitaji kusikiliza mahubiri ya mtu, kwa sababu nikisoma neno la Mungu nalielewa na Roho atanijazia niweze kulitambua na maana yake. Lakini kusoma Injili ya leo una mashaka kama mtu akisoma anaelewaje. Yesu anaagiza, usipomchukia baba yako na mama yako hutaurithi ufalme wa Mungu. Usipochukia watoto, ndugu wa kike na wa kiume, mashamba na vyote ulivyo navyo, naam, na hata nafsi yako mwenyewe, huwezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Katika hali ya kawaida lugha hiyo ni ngumu. Ni ngumu kuelewa na zaidi sana ni ngumu kuifuata. Sasa leo Yesu anaposema namna hiyo, anataka tutumie dhana hiyo kwa ajili ya kufanya mahesabu ya gharama ya ufuasi, na tukishafanya mahesabu tuweze kufuata nyayo zake. Wapendwa watazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, mtu anayetaka kuwa Mkristo anataka kumfuata Kristo mwenyewe na yale anayotaka. Na kwa kufanya hivyo anatambua, anaamua na kuzingatia kukataa yale yote ambayo yanapingana naye. Haijalishi yanatoka wapi. Haijalishi yanatoka wapi. Wapendwa watazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, Injili ya leo inatufanya tujiulize, Yesu anataka tuchukie wazazi? Maana ametamka, asiyemchukia baba, asiyemchukia mama, asiyechukia watoto, ndugu wake, ndugu waume, asiyechukia mashamba, mali, naam hata nafsi yake mwenyewe, hanistahili aweze kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Yesu anamaanisha nini? Rafiki anaweza akakushawishi uishi naye mitara, mzae bila ndoa, utaachana naye? Ukifanya hivyo umefuata yale Kristo anayotaka. Ndiyo picha ya kuchukia.
Yeye ataona umemchukia. Wazazi wanaweza kukushauri ukafanye tambiko, kaulizie kwa waganga wa kienyeji. Wengine watakudai uwaletee wajukuu bila ndoa. Unaposema hapana, kwao wataona umewachukia, wataona umewadharau. Na wengine watakuambia amri ya Mungu ya nne inasema waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Lakini je, ni kuheshimu kwa kila jambo? Inapotokea kwamba anakushawishi uende kinyume na yale matakwa ya Mungu nayo yafahamu, ufanyeje? Kwa kifupi, ndugu zangu, Yesu anasema tuachane na chochote ambacho kinaendana na mapenzi yake. Tuwe na ujasiri wa kusema hapana. Tuwe na ujasiri wa kujinasua kutokana na kitu hicho, hata kama kinaonekana kutuletea faida au anasa au starehe. Ndugu wa kike au wa kiume wakitaka kukuingiza dhambini, ukisema hapana, kwa tafsiri ya kidunia utaonekana umewachukia. Na ndivyo ilivyo. Basi na kwa nafsi yako mwenyewe, ufuasi wa Kristo unadai msalaba. Lazima kujisadakisha, lazima kubeba msalaba wako wa kila siku. Na bila msalaba hakuna ufuasi. Yesu ameweka kama sharti la ufuasi anaposema anayetaka kunifuata lazima ajikane nafsi yake, achukue msalaba wake, anifuate. Injili ya Luka sura ya 9 aya 23. Kumbe hizo ndio gharama za ufuasi. Na ndio sababu Yesu katika Injili akasema, mjenzi anapotaka kujenga hufanya mahesabu akahakikisha ana hela ya kutosha kumaliza anachotaka kujenga. Vinginevyo hakuna sababu yote ya kuanza msingi ukapoteza hela lakini usimalize. Sisi nasi tunapomfuata Kristo anaweka bayana masharti ya ufuasi. Kristo hatoi ahadi ambayo si ya kutekeleza. Na anachotuambia leo, wapendwa watazamaji, ni kwamba Kristo hachukui nafasi ya pili katika maisha. Mungu hajawahi kukubali kuchukua nafasi ya pili katika maisha yetu. Kumbe ni lazima tumpe nafasi ya kwanza. Yeye mwenyewe amesema mimi ni Mungu mwenye wivu. Kusoma kitabu cha Kutoka sura 20 aya ya 2 hadi ya 5 anatamka waziwazi, au kitabu cha Nabii Naumu sura ya 1 aya ya 2. Kumbe kama yeye ni Mungu mwenye wivu, yeye anachukua nafasi ya kwanza kabisa katika maisha na achukui nafasi ya pili. Wapendwa watazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, kwa kuwa yote ni ya Mungu, tunapoacha vyote na kumchagua yeye, basi tunapata vitu vyote, kwa sababu vyote ni vya kwake. Unapokuwa naye unakuwa na vile vilivyo vya kwake. Kumbe ni mahesabu rahisi tu kwamba ukitaka kuwa na vyote mchague Mungu. Unaweza kaamua kuchagua vichache kati ya vilivyo navyo kadhani umepata, lakini anayeachana navyo akamchagua Mungu, akamkumbatia Mungu, anakuwa na vyote. Na ndio sababu Mtume Petro aliwahi kumuuliza Yesu, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu anatamka waziwazi, mtapata mara mia vyote mlivyoviacha katika ulimwengu huu na udhia na uzima wa milele. Injili ya Marko sura ya 10 aya 30. Kumbe leo tunaalikwa baada ya kufanya mahesabu kwa hekima, basi tuchague kile cha thamani kuliko vyote. Hivyo ndugu watazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, tujipange na kupiga mahesabu yetu vizuri na kuuliza maswali ya kubaki nayo katika tafakari yako binafsi. Hivi katika maisha yako ni nani namba moja katika maisha hayo? Ni nani anachukua nafasi ya kwanza katika maisha yako? Kama ni Mungu basi ni vizuri, lakini ujiulize pia, kama kweli Mungu anachukua nafasi ya kwanza, Mungu ana muda gani katika maisha yako ya siku nzima? Tangu unapotoka kitandani mpaka unaporudi, hivi Mungu unampa dakika ngapi au masaa mangapi? Ukichunguza kwa makini, mara nyingi sana Mungu tunampunja katika muda wetu. Tangu unapoamka mpaka unapoenda kulala, mara nyingi sana muda anaopewa Mungu ni mchache sana. Na mara nyingine huwa ananyimwa kabisa. Siku nzima unaishia tangu umetoka kitandani mpaka unarudi, unakuta Mungu amepewa kidogo sana au pengine hakupewa kabisa. Leo tunapata fursa hii ya kutafakari na kujiuliza, je, muda wangu wa sala ni muda kiasi gani? Maana ndio unaashiria kwamba Mungu yuko katika maisha yangu, nimemchagua, ndio kitu, ndio wa thamani kubwa kuliko vitu vyote nilivyo navyo. Basi na kuna muda wa kuwasiliana naye katika sala, basi ndio hapo unaamua.
Na unampa muda wa sala. Unajisadakisha kiasi gani kwa ajili yake? Maisha ni sadaka. Najua unajisadakisha sana kwa ajili yako, wengine kwa ajili ya watoto, wengine kwa ajili ya wenzi wa ndoa. Mnatoa sadaka kubwa kabisa. Tumshukuru Mungu kwa hilo. Lakini je, unajisadakisha kiasi gani kwa ajili ya Mungu? Unajisadakisha kiasi gani kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kazi ya uinjilishaji, kwa ajili ya kazi ya Kristo? Hayo ni mahesabu ambayo tunapaswa tuyapige kwa hekima, na tumwombe Mungu atupe hekima ya kuchagua yaliyo bora. Unachukia kiasi gani vile ambavyo vinapingana na mapenzi ya Mungu? Maana hiyo ndio ishara kwamba wewe ni mfuasi kweli wa Kristo. Je, uko tayari kuachana navyo hata kama vinaonekana kukutia hasara ya kidunia, ili mradi upate yale ya wokovu, yale ya kimungu? Basi hayo ni mambo ambayo leo tunaalikwa tuyatafakari. Wapendwa watazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, tuombe hekima ya kubaini mambo haya na kuyaishi. Basi nawatakia kila la heri, Jumapili njema, na nawatakia muendelee kutazama Katoliki Moshi Online TV ili tuendelee kupata chakula cha kiroho, lishe yenye kutuletea mang'amuzi ya kimaisha na tuweze kumfuasa Kristo kwa uaminifu zaidi. Tumsifu Yesu Kristo.